Toka pembe zote za dunia, hizi ni taarifa za Radio Urumuri, bila maegemeo, bila mapendeleo.
Tunakusalimu tena kwa mara nyingine mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, huku tukikukaribisha kwenye taarifa ya habari za leo Alhamisi Disemba 12 mwaka 2019. Kwanza ni muhtasari wa habari. Wanajeshi takribani 70 waliuliwa na wengine kadhaa kujeruhiwa na magaidi waliovamia kambi ya jeshi nchini Niger wakitokea nchi jirani ya Mali. Na Qatar ilitia sahihi na nchi ya Rwanda kwenye mkataba wa ushirikiano wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa Bugesera. Jumanne tarehe 10 Disemba mwaka 2019 ilikuwa ni siku ya kimataifa ya kutetea haki za binadamu. Na je, kuna hatua iliyopigwa katika ulimwengu mzima wa kuheshimu haki za binadamu au zinaendelea kukiukwa? Na viongozi wa chama cha upinzani kinachoendeshea siasa zake nje ya Rwanda cha RNC eneo la Canada walipiga karamu viongozi wao. Shambulizi la bomu lilifanywa katika eneo la Bugarama na kuzua hofu miongoni mwa raia wanaoishi eneo hilo. Habari kamili. Siku ya kupigania haki za binadamu tarehe 10 Disemba kila mwaka. Na mwaka huu chama cha PS Imberakuri kinasema kwamba nchini Rwanda haki za binadamu hawazipati kwa njia iliyo sawa. Bwana Silver Mwizerwa aliambia Radio Urumuri akizungumza na Aloisi Simpunga kwamba haswa Wanyarwanda walinyimwa haki za kutoa maoni pamoja na haki za kimsingi ambazo ni za kisiasa, na ndiyo sababu baadhi ya wanasiasa wanakamatwa na kufungwa na wengine kutoweka au hata kuuliwa kama alivyosema Mwizerwa. Mwizerwa pia alisema kuwa haki ya kumiliki mashamba inahujumiwa nchini Rwanda. Bwana Mwizerwa Silver anasema pia kuwa mahakama nchini Rwanda ndani hamuna haki inayotendewa watu, ikizingatia kwamba kwa mfano wake yeye mwenyewe alikamatwa na kufungwa. Mwizerwa alisema kuwa maskini wanaonewa kwa sababu hawachuuzi au wachuuzi hawaruhusiwi kufanya biashara ndogo ndogo, huku magari ya makampuni makubwa makubwa yakitembeza bidhaa wakipiga honi barabarani wapendavyo bila kuzuiliwa. Bwana Silver Mwizerwa alisema kuwa demokrasia ilikanyagwa na basi hakuna matumaini ya kuwa na haki za wananchi kwa sababu uongozi uko ndani ya chama kimoja kinachotawala nchi ya Rwanda. Baada ya kueleza mwanzo wa mkataba wa haki za binadamu wa mwaka 1944 Disemba 10, Daktari Mutabazi alionya kwamba watu wakinyimwa haki wanaweza kutumia njia zingine ambazo hazifai kama vile vita na ugaidi ili waenze kupigania haki zao. Daktari Mutabazi alisema kuwa Rwanda imekiuka haki za binadamu na ishara kubwa ni kwamba mashirika ya kibinafsi ya kimataifa ya kutetea haki za binadamu kama Human Rights Watch na Amnesty International yalipigwa marufuku nchini Rwanda.
Utawakuta viongozi ambao wanaorodea vikosi vyao kuwa watu, kuwa wenyeji. Umeisha wasikia marais wengi kwenye nchi kama nilipozaliwa kule Rwanda, rais akienda nje akasema kwamba raia tutawapiga risasi, tukihusu kwamba labda wamefanya vitendo sijui vidogo vidogo hivi. Kuna nchi nyingine ambao hawataki kuangalia kwamba raia wao wamepata chakula. Hiyo ni haki kupata chakula. Kuna nchi ambazo zinawafunga mdomo wananchi wake, wananchi hawaruhusiwi kusema chochote, kuandika chochote. Ukiandika utatiwa mbaroni, Uwawa, vitu kama hivyo. Kuna haki nyingi nyingine ukiangalia jinsi zinavyoweka vitendoni, na si maana kwamba serikali fulani fulani haina mbinu za kuzingatia hizo haki. Inazo hizo mbinu, ina vifaa vyote vinavyohitajika ili haki za binadamu zizingatiwe, lakini wao wanajiangalia peke yao. Wameingia madarakani, wameweka madaraka na raia, lakini wakishafika madarakani hawataki kusaidia au kufanya kazi iliyowaingiza madarakani. Sasa wanageuka hizo haki za binadamu, na si kwamba hazinaeleweka vizuri, lakini ulimwengu uko ulivyo, nchi ziko zilivyo. Lakini ndio sababu nimesema kwamba hizi shirika ambazo si haziegamie serikali ndio kazi zao zinaendelea, zinafanya juhudi sana. Kuna hata shirika nyingine ambazo zinaegamia kwenye maserikali zinajitahidi, lakini njia iko ndefu sana, lakini itabidi tuendelee, tutilie nguvu nyingi, tusikate tamaa, tuendelee na haki za binadamu zitaweza kuzingatiwa. Kuhusu nchi ya Rwanda kuna mengi sana, na nikisema haya nikiwa Mnyarwanda atasema labda wewe hutaki kutueleza ukweli, lakini naomba tu waangalie kwenye ripoti ambazo zimeandikwa na watu ambao si Wanyarwanda. Nimetaja ripoti kama za shirika la Human Rights Watch, za Amnesty International. Nimesha sikia kwamba Amnesty International imekataliwa kufanya kazi zake Rwanda. Human Rights Watch imekuwa na shida nyingi. Mkurugenzi wake Kenneth Roth ametukwa mara nyingi na bunge la taifa la Rwanda. Lakini kuna ripoti nyingi, kuna watu ambao wamefanya mafunzo mengi kwenye ile nchi yetu wakasema kwamba haki za kibinadamu hazizingatiwi kwenye nchi ya Rwanda. Watu wakinyimwa haki zao ndio sababu wanaamua kutumia vitu kama vita au wanaotumia wanageuka wakawa na itikadi kali. Hivi vitu vyote ambavyo viko extreme.
Unaendelea kusikiza taarifa ya habari za Radio Urumuri. Jumatatu tarehe 9 Disemba mwaka wa 2019, serikali ya Rwanda ilitoa tangazo ikisema kuwa shirika la ndege la Qatar Airways limekubali kuchangia 60% ya gharama za ujenzi wa uwanja wa ndege wa kisasa wa Bugesera. Gazeti la Igihe lililoandika habari hiyo lilifahamisha kwamba shughuli za ujenzi wa uwanja wa ndege wa Bugesera zitagharimu dola za Kimarekani trilioni 1.3. Uwanja wa ndege wa Bugesera utajengwa kwa njia ya kifahari na utapewa uwezo wa kuwapokea abiria wafikao milioni 14 kufikia mwaka wa 2032 utakapokamilika. Msemaji wa RNC Daktari Mutabazi aliambia BBC kwamba viongozi wa chama katika nchi ya Canada ambao ni Uwaliraye Patrick, Tabita Gwiza na kakaye Simeon Ndwaniye waliondolewa nyadhifa zao na kutokana na mienendo yao iliyo kinyume na mwongozo wa chama cha RNC. Na viongozi wakuu wengine wa kimataifa kama vile Gervas Chondo na Kanali Minani walionywa, lakini wakabakia katika nyadhifa zao. Bi Tabita Gwiza aliambia BBC kwamba yeye na kakaye Simeon Ndwaniye walionewa kwa kufukuzwa katika chama cha RNC kwa sababu walikuwa wameuliza maswali kuhusu mahali aliko ndugu yao Benjamin Rutabana aliyetoweka, na inaaminika kwamba kwa mujibu wao wa familia na kulingana na mazungumzo familia ilifanya na viongozi wakuu wa chama cha RNC ya kwamba wanajua mahali ambapo yuko.
Na hayo yanajiri baada ya aliyekuwa msemaji wa RNC Jean Paul Turayishimiye kujiuzuru na mahala pake kuchukuliwa na Daktari Etienne Mutabazi kama msemaji wa chama cha RNC. Hii ni Radio Urumuri. Habari za Sauti ya Amerika zinafahamisha kwamba katika eneo la Bugarama kwenye kijiji cha Kabeza usalama ulidhorora. Usiku wa kuamkia Jumanne tarehe 10 Disemba mwaka huu, grunedi ililipuka na kutia hofu wananchi wa eneo hilo. Kufuatia shambulizi hilo, viongozi wa usalama pamoja na wale wa utawala wakiongozwa na kamanda wa jeshi katika mkoa wa Magharibi Jenerali Kagame Alexi walifanya mkutano huo, na viongozi waliomba wananchi kumsaka na kumkamata muhusika. Wananchi wao waliambia Sauti ya Amerika kwamba bado wana hofu ya kushambuliwa tena, ikizingatiwa kwamba haijulikani ni nani aliyerusha bomu hilo. Niger. Wananchi 71 na wengine kadhaa walijeruhiwa kufuatia shambulizi lililofanywa na makundi wasiojulikana baada ya kambi ya wanajeshi kuvamiwa. Mpaka sasa hakuna kundi la wapiganaji lolote ambalo limetangaza kuhusika na shambulizi hilo, lakini inadhaminika na kufikiriwa kwamba kundi la Boko Haram ambalo linapigania magharibi kaskazini mwa Afrika hususan nchini Mali ndilo lililohusika na shambulizi hilo, kwa sababu nchi ya Niger imo katika mapigano na kundi hilo pia. Penzi msikilizaji wa Radio Urumuri, hizi ndizo habari tuliyokuandalia leo. Ningependa kukumbusha muhtasari wa habari tulizokusomea kwamba wanajeshi takribani 70 waliuliwa na magaidi waliovamia kambi ya kijeshi nchini Niger tokea nchini Mali. Na Qatar Airways ilitia sahihi mkataba wa ushirikiano wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa kisasa katika eneo la Bugesera nchini Rwanda. Na Jumapili tarehe 10 Disemba mwaka 2019 ilikuwa siku ya kimataifa ya kutetea haki za binadamu. Viongozi wa chama cha RNC katika eneo la Canada walipigwa kalamu. Na katika eneo la Bugarama, huko ni katika mkoa wa magharibi mwa Rwanda, kunasemekana kwamba shambulizi la bomu lilifanywa katika eneo hilo na kuzua hofu miongoni mwa raia wa eneo hilo, ingawa halikumjeruhi wala kumuua mtu yeyote. Asante mpenzi msikilizaji kwa kuchagua Radio Urumuri, radio yako, sauti ya raia. Langu jina ni Fabian Mwita. Hadi kesho, alamsiki.
Umesikiliza taarifa za Radio Urumuri, redio ya mashirika ya umma. Tunakufahamisha yanayojiri kutoka kote ulimwenguni.